We Idi. Idi, hebu amka bwana.
Vipi tena? Kuna mtu kaibiwa?
Ah. Mungu wangu mimi. Idi, kumbe nimelala hapa.
Umelala hapa?
Hey, Mungu wangu wewe, Mungu wangu.
Na vile vitu vyako vya kupika?
Yaani mimi naenda kufa, yaani kaka anaenda kuniua, anaenda kuniua. Mimi nilikwambia ona sasa. Ah, bwana. Ah.
Oh, sasa unaenda wapi? Tulie sasa.
Mimi hata sielewi Idi, mimi kaka yangu nishakwambia muulize, sijui nitafanyaje mimi Mungu wangu.
Nasikia hapa tushatimba hapa. Sasa sikia. Alafu na kaka kumnyali kutuma vitu vya kupika ukapike.
Yaani atakuwa amelala na njaa. Yaani ninapokuambia sijui yani atanifanya nini mimi kaka yule.
Sasa sikia, acha kelele sasa hapa baba yupo nje hapa. Sawa? Acha kelele sawa? Akitoka tu utaondoka. Unasikia wewe tulia, kuwa mpole.
Fanya haraka, mwanzo nataka niwahi kurudi nyumbani, kaka anaenda kuniua. Eh.
Kuwa mpole basi. Unasikia wewe tulia, baba akitoka tu unatoka, unasikia?
Fanya haraka basi. Fanya haraka dakika 2.
Oh, kaa kimya.
Kaenda wapi samaki mshenzi, mtoto mjinga huyu? Kaenda wapi? Kaenda wapi? Sio kawaida yake. Huyu saa 12 yupo ndani. Ah, leo yuko wapi sasa? Au katekwa? Awezi ukamteka. Wauni wangu akina Chacha wapo huko mtaani, aweza kumruhusu mdogo wangu eti akaja katekwa kizembezembe kama hii. Akapitia sehemu, na watoto wa kike nao kazi kukwalea. Wanaweza amenipa mzigo, amenipa mzigo isi. Hata nimwangaikie, nimtafute tafute, nimsampe. Mtoto mshenzi sana. Yaani mtu toka jana unamtuma, unamwambiaje? Dogo janja nini? Hem, kachukue mazaga fresh tupate kula. Tu hajafika mpaka saizi. Hapa nataka ngoja nifanye kitu nikamtafute mtaa kwa mtaa. Oya, anasemaje mtaa kwa mtaa tunamtafuta huyo ana. Sababu haiwezekani mtu kama nini? Mtu kama nini si unasema kwamba mimi brother sasa kwanza kanaonekana kamekuwa kakubwa. Siwezi kusema kwamba kamepotea labda kamezulika huko katakuwa kamelala sehemu. Aka katoto katakuwa kamefikia hatua ya kulala sehemu bwana. Hapa ni mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa. Kwa wapi? Sasa hapa nianze kwa kina Chacha au kwa Magenga? Oya kama kaa. Elewa mwanangu, hapo ile yani nimekaa kidandala afu ile mnakaa ni kietu yetu. Wewe mwanangu sikiza na mchongo mmoja. Picha mjamuonapo ana akipita hivi moja na mbili toka jana usiku mwanangu.
Nani?
Ana mtoto mfupi, mtoto fulani hivi ni aje? Wewe mpatiana mtoto mweupe hivi kigolole fulani ni aje?
Ah, yule binti yule.
Eh, mtoto fulani hivi.
Ah, ila sema nini? Hapa hajapita mwanangu.
Hajapita kabisa.
Mimi nilikuwa hapa hapa ila sijamuona.
Toka jana.
Sijamuona kabisa.
Kwa vitu alinunua wapi na hapa ndo tunaponunua vitu vyetu.
Tulia, tulia, tulia. Nasikia kama kuna kelele. Oa, toka nje kasha ondoka.
Vitu nimesahau vitu.
Kwanza harufu yako nanukia bala, kwenye penzi lako najitosa.
Unang'aa wewe kwenye watu kibao, baby una shine like a rockstar. Bado una sura nzuri hata ukinuna, sijui kitu gani umekosa. When I see you nawaza mambo kibao, nimeona mtu wa unyota. Ui, haujui moyo wangu.
Wewe Yusufu wewe. Aha. Nimekuona wewe. Wewe unakaza kwa meza, si ndio? Wewe mtawanyosha nyie. Haiwezekani. Tunafanya kazi kubwa nyie mnakanizia.
Teacher.
Amkuona darasani eh?
Teacher.
Eh?
Teacher, habari yako teacher?
Salama, karibu.
Usalama upo teacher?
Salama, karibu kabisa kijana.
Naomba tuongee kidogo. Sema mimi mwanajeshi hapa naruka teacher.
Sawa sawa sawa. Karibu sana, karibu.
Teacher, habari yako teacher?
Salama kabisa.
Salama sana teacher.
Sana kabisa.
Sasa teacher, bila kupoteza muda teacher wangu.
Naam. Ndio.
Mimi na mdogo wangu anaitwa Ana Michael Kombe.
Ah! Ana ni mdogo wako?
Ni mdogo, asante Mungu bwana mdogo wangu. Da, yaani nilikuwa sielewi. Asante sana teacher kwa kuwa
Ah, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi?
mdogo wangu toka jana simuoni nyumbani. Nahisi ametekwa teacher.
Ah.
Atakuwa katekwa.
Hem, subiri kwanza. Subiri.
Kuna watu wanamuonea gele mdogo wangu katekwa, amemteka.
Subiri. Subiri nikwambie kitu.
Yaani hapa nimekuja tu kufanya nipate ushahidi mtu wangu. Teacher wangu wa nguvu.
Unasikia?
Ndio teacher.
Ana ni mkorofi sana. Kwanza ukiangalia hata mahudhurio yake darasani, hahudhurii kwa wakati. Yaani najiuliza, huyu mtoto ana shida gani? Ana shida gani? Nimjaribu sana kupeleleza sana. Mtoto haeleweki yule. Mtoto ana shida gani huyu? Sasa kwa kuwa umekuja wewe kaka yake, nikwambie tu ukweli. Mdogo wako ni msumbufu, anasumbua sana hapa shuleni. Kwa swala la kutoka vipindi, nilijua tu mpaka nyumbani atakuwa hivyo hivyo. Nilijua.
Teacher, yaani teacher ninavyoongea ana hajalala nyumbani, hajalala kweli. Kwa hata shuleni hajalala.
Hayupo. Shuleni hayupo.
Nampata wapi mtoto? Nampata wapi mtoto? Yaani hapa kwanza kuhangaikia wameshamteka, mimi ndio maana nasema wameshamteka mdogo wangu.
Kaka hawezi kumteka.
Wamemteka, wamemteka, wamemteka.
Hawezi kumteka. Wewe subiri. Subiri. Ana namjua. Jaribu kufuatilia mitaani. Labda kuna sehemu amelala yule mtoto. Kwa sababu mimi unaona mahudhurio yake ni changamoto.
Yaani teacher, nimezunguka nyumba kwa nyumba mpaka nimefikia hatua ya mwisho kwamba nije hapa shule labda nitamkuta.
Pole sana, pole sana, pole. Pole sana, pole sana. Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi bwana kakake naitwa Eliakimu Sikatonga Saksena Sedeleki mtoto Lomba boko leta pasono. Ndio teacher.
Aha, kumbe ndio maana. Kwa ni kakake.
Kakake kabisa ni nikitoka mimi anafuata yeye. Alafu wazazi wakaniachia wakasema mdogo wako huyo hapa mtunze. Wazazi wetu wameenda South Africa. Babangu mwanajeshi, kuna vita huko South. Bali tu sisi ni mwanajeshi komando ile ile yani afande. Eti afande kumbe teacher.
Ah, basi basi.
Yaani mtoto amenichanganya akili, kanichanganya akili.
Ah, basi. Ndio maana kumbe nyewe ni ndugu kabisa.
Kabisa kabisa.
Basi mdogo wako habari ndio hiyo. Si kama nyumbani kakushinda. Na hapa shuleni katushinda vile vile.
Ngoja nimwangaikie mwenyewe. Wewe umeshindwa kunisaidia teacher. Sasa mimi naenda kumhangaikia mwenyewe.
Tena.
Nakwambia mimi naenda kumhangaikia mwenyewe. Yaani wewe unashindwa kuhangaikia taifa. Ile ni taifa la kesho, hapo mtoto wa kike wakina watakuja kwa kina Mama Samia. Ngoja nikakusanya wanangu wakina Chado wakina Chacha huko tukamhangaikie mdogo wetu.
Basi sawa, asante kwa ushirikiano.
Yaani kwa yote aliyomteka na kama wewe unaweza kuwa umeshamteka wewe mdogo wangu.
Basi.
Sasa ngoja nikakuletee wauni wangu.
Wewe.
Wewe usinitishie. Unajua mimi nimefanya mambo mangapi afu mimi jela mara kibao.
Hili eneo la serikali. Eneo la serikali hili. Wewe.
Jela ile ile afu Texas.
Wewe. Wewe.
Texas.
Wewe.
Texas.
Chapati za Zuchu.
Texas.
Shenzi kabisa.
Mtoto asekajua kunihangaisha. Kajua kunihangaisha. Sasa watu wanamtekaje mdogo wangu mimi anatekwaje? Yaani kwani wamteka?
Ulikuwa umefungwa au kamesharudi akakapopo. We popo. Wewe. We Ana. Oho. Oho. Ulikuwa wapi? Kama kuana leo ndo tutaona. Ulikuwa wapi? Ulikuwa hapo? Simama nakwambia kama mbio unishindi.
Nakufa mimi.
Simama. Utarudi. Wewe umeondoka. Umeondoka, umerudi. Nakwambia tena utarudi. Utarudi. Ngoja nifagie. Eti nafagia. Utarudi nakwambia. Kwa sababu mtu uwezekano unaleje nje, wewe unaje nje. Jumba lote ila kibaya. Utarudi.
Yaani bora nimekukuta. Hivi wewe ndio kugombisha na kakaangu wewe?
Kakako?
Ninapokuambia hivi nimegomana kaka kanifukuza, yaani kidogo aniue. Sijui ni baba akirudi atamwambia nini. Sasa sikiliza, nimekuja kukuambia ujumbe wako. Sitaki mazoea na wewe. Sio nielewa. Yaani mimi na wewe kuanzia leo basi. Sio nielewa.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Sikiliza, nimemaliza.
Ni mistake tu imetokea.
Yaani sijaja kuongea tena usikie. Nimekwambia hivi sitaki mazoea na wewe. Nimemaliza.
Poa, kwa ndo mmaliza hivyo.
Katumepangwa mafungu, mimi naamini nimepangwa na wewe, japo unitaki